Kama afisa mkuu wa elimu katika serikali ya kaunti ya Kiambu amekanusha madai ya kuhusika na matumizi mabaya ya pesa za umma katika kaunti hiyo.
Ng'ang'a, ambaye alikuwa mtahiniwa 16 kuhojiwa na jopo la tume ya IEBC, alipendekeza tume hiyo ipe jukumu la kusimamia chaguzi za mchujo za vyama vya kisiasa ili isaidie katika kuhakikisha uadilifu.
Wakati huo huo, Juliana Ohonge Cherera anayehudumu kama mhasibu mkuu katika serikali ya kaunti ya Mombasa aliahidi kutumia ujuzi wake kuimarisha uadilifu iwapo atateuliwa kuwa kamishna.
Wa kwanza kufika mbele ya jopo la IEBC siku ya sita ya mahojiano yanayoendelea ya kuwatafuta makamishna wanne wa tume hiyo alikuwa Daktari Joseph Kangethe Ng'ang'a aliyehudumu kama afisa mkuu wa elimu katika serikali ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Ng'ang'a alikabiliwa na kibarua kigumu kueleza ni kwa nini idara aliyoongoza haikusema lolote wakati aliyekuwa mkubwa wake Ferdinand Waititu alipokuwa akishutumiwa kwa matumizi mabaya ya pesa za kaunti hiyo.
As a CCM of the county, as a member of the county government, what did you do?
I remember occasionally, yes, we were called at EACC to explain the laws of each department in the whole of that process. And I don't remember a time when my department was called to explain to an issue of misappropriation or any conflict with the law.
Ng'ang'a ambaye alikuwa mtahiniwa wa 16 kuhojiwa na jopo hilo la IEBC pia alipendekeza tume hiyo ipewe jukumu la kuongoza chaguzi za mchujo za vyama ili kuhakikisha uadilifu na kuepusha ghasia.
The party primaries are the critical drivers of the final candidature. Many a times they are carried out by the political party themselves. And some of the political parties may not have the structures for such a process. How I wish that there was negotiation between parties to use IEBC for them to be more credible.
Mwingine aliyehojiwa leo ni Juliana Wonge Cherera anayehudumu kama mhasibu mkuu katika serikali ya kaunti ya Mombasa ambaye alipendekeza kuunganishwa takwimu kati ya IEBC na idara ya usajili wa watoto wanaozaliwa na vifo ili kulainisha sajili ya wapiga kura.
Since registration is a continuous process and cleaning up of the register is a continuous process, and people are dying every day and people are getting IDs every day. So that one, when it is interconnected electronically, it's going to be an easy thing. We won't have scenarios that after 5 years we still have dead people in the register.
Naye Julius Kiplagat Rotich aliahidi kutumia ujuzi wake katika kuweka mipaka na teknolojia kuimarisha utendakazi wa tume hiyo.
I want to be a commissioner because of my expertise and experience on delimitation and demarcation of our international boundaries. I wish to impart that experience on delimitation of constituency and ward boundaries.
Watahiniwa wengine 18 wanatarajiwa kuendelea kuhojiwa kuanzia kesho hadi wakati shughuli hiyo itakapokamilishwa tarehe 22 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.